Nazingatia misingi ya uandishi wa habari. Umbea umekuja, umbea unafanyiwa kazi, umeona research inafanyika pale, ye mwenyewe anatafutwa pale, atakachokijibu siongezei chumvi wala sipunguzi, na iacha kama ilivyo.
Sawa.
Kwa hiyo wao wenyewe pia wanaona hiyo mechanism, unajua, na ndio maana yani sioni yule ambaye ameninunia kabisa akasema bwana, unajua kina dada leo tufute urafiki hakuna.
Okay, sawa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia una historia nzuri sana ya malkia wa nguvu, kwa maana kwamba Gigy Money. Tumeona umeandika barua ndefu sana kwenye Instagram yako na ukajaribu kuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo pia mahusiano ya Gigy Money na Mo J na mfanya kazi mwenzako.
Na Mojay, yes.
Una historia nzuri, labda pengine ulivyoona kwenye picha mitandao ya kijamii kuhusiana na lile vuguvugu ambalo lilikuwa linaendelea kuhusiana kati ya Gigy Money na Mo J. Take yako ni ikoje kuhusiana na hilo?
Msimamo wangu mimi ni ule ule. Najua utajiuliza kwamba, si ndio? Msimamo upi? Unajua kwenye entertainment wa Tanzania, wa Mbeya wanapenda migogoro, inakuwa ndio ambayo inauza sana kwa watazamaji, wasomaji, wasikilizaji, si ndio? Lakini kwa sisi ambao tuko kwenye industry, especially me, naona yani bora migogoro ya namna hiyo iwe kama